Kaka wewe nakuomba nakujua vizuri. Yaani niko chini ya miguu yako.
Nakuona chini ya miguu yangu wakati umesimama.
Nakuomba baba. Hizi taarifa nilizokupa. Hizi taarifa nisisikie sehemu yote. Yaani tangia unatoa koto zako hapo unaondoka. Kwatu kwatu. Yaani ulindo mdomo wako. Alafu ili friji kama limeharibika ulitengeneze ligandishe.
Ndugu yangu mimi unanijua kabisa linagandisha. Ona. Angalia basi.
Nakiona.
Tunakiona eh? Mimi ndugu yangu linagandisha.
Sasa hivi kwa kia. Kwa hiyo sasa baadaye basi.
Sasa sikia kwanza. Mimi hapa nilikuwa naenda hivi. Wewe unaenda huko? Basi ndugu yangu.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Hamna, mimi naenda nyumbani mara moja.
Mimi ndo napeleka.
Ndo na wewe naye.
Yaani ndo napeleka hapa.
Basi ngoja mimi naenda nyumbani. Wewe unanijua vizuri ndugu yangu kijana eh.
Poa bana baadaye.
Sawa.
Mohan. Chonde. Baadaye bana. Mohan.
Kiganda.
Mwenyewe.
Unijui. Hapa nyama tumbo zote zinanicheza, afu nikae nacho. Nyo, nataka hiri. Tena ngoja ni mwai huyu.
Vai. Umetoka wapi?
Gengeni.
Gengeni eh?
Ndio.
Vai. Hivi mimi unanichukuliaje?
Kwani kuna nini mpaka unaniuliza hivyo?
Kuna nini? Wakati nimekuona kwa macho yangu mawili. Wewe kutembea na kuchi.
Kuchi?
Kuchi? Umekosa nini kwangu? Sikuhudumii. Mimi sikuhudumii.
Unanihudumia?
Tatizo sasa liko wapi? Vai. Vai. Umekosa nini kwangu? Sasa naomba unisikilize. Sitaki niongee sana hapa. Ushanielewa eh? Kuanzia leo hii mimi na wewe basi.
Kipo useme hivyo. Kipo useme hivyo Kipa. Mimi nakupenda Kipa, mwenyewe unajua.
Vai. Mimi sio mtoto mdogo.
Kipa. Mimi siwezi kutoka na Kuchi kabisa, siwezi kutoka naye Kuchi.
Niache. Usije ukasababisha mambo mengine. Naomba niache. Vai, niache!
Kipa. Kipa mnasifanyia hivyo, siwezi kutoka na Kuchi Kipa.
Kwa nini uelewi?
Kipa mimi nakupenda. Kipa.
Naomba niache.
Mpenzi wangu.
Naomba niache.
Kipa mpenzi wangu. Kipa. Kipa mimi Kuchi simtaki Kipa. Kipa mimi nakupenda Kipa. Mimi Kuchi simpendi Kipa, siwezi kutoka naye Kipa. Mwenyewe unajua ninavyokupenda.
Unaweza kupenda usipopendwa,
Kipa. Kipa.
asiyekupenda naye akatendwa. Shida moyo umeumbwa na wivu, mivu yanitesa, uko wapi tabibu? Nuri, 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 Nuri.
Tevo. Bibi ndugu yangu.
Ah! Nani Moani huyo?
Nakuona.
Sasa usigonge gonge bwana, nimiza bwana.
Sawa ndugu yangu, tulia, mimi na vitu na vitu nimevipata eh?
Ah. Sasa mimi na tumbo yako tunahusiana nini?
Tulia wewe, nako vitu vimetulia tu hapa. Wallahi tena nakwambia mwana mwenzio mie. Domo zege, pata za chini ya uvungu. Mimi na vitu ndugu yangu, watu tunajua kaka.
Unajua umekuja hapo umekuta mimi nimetulia. Unaelewana? Sasa sitaki tukaja kugombana hapa bila kuwa na sababu. Wewe kama umekuja hapa ongea point. Ongea kitu ambacho kinaeleweka.
Tunaelewana?
Ndugu yangu sikilize sasa, mimi na vitu ndugu yangu eh? Nimesikia sehemu unamtaka Nuri kaka eh? Umetuma mtu akakukwadie eh? Umekataliwa baba.
Oa. Mwane. Naomba uondoke.
Domo zege.
Naomba uondoke.
Hujui.
Mwane. Oa mwane sepa bwana.
Steve. Domo zege. Chibia alijua kutongoza. Tuachie sisi vitu vyetu baba.
Oa nishakwambia jichenge mwana, ndio kupiga simu unajua mwane.
Eh?
Jikatae bwana.
Domo zege.
Nyinyi ndio watu wa kiume mmoja kwa mashoga yani. Wewe vipi wewe? Ah, nani Kiganda?
Mwenyewe huyo.
Inakuwaje mwana?
Shwari.
Kama kawa?
Linazimika linawaka. Linazimika linawaka. Ah, ilijua wala. Vipi mwanangu siku?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa. Shwari, naona umepoa.
Ah, nimetulia tu.
Ah, ndugu yangu bwana anatokea saluni hapo. Toka punguza punguza hizi nywele kidogo.
Yeah, najua.
Si unajua eh. Lakini bwana ile jambo lako nimekutana naye. Nimekutana naye Nuri, nikapiga naye story nikamwelezea. So, ila sasa mwisho wa siku hakutaki.
Kiganda. Unaweza kuongea?
Steve. Sinaongea mwanangu.
Kiganda, unaweza kuongea?
Steve, kwa serious basi.
Nikwambie kitu. Yaani unachoniambia wewe hapa. Mimi nishaambiwa.
Steve, tuwe serious bwana. Wewe nani anaweza, nani anakuambia taarifa kama hizi? Hizi taarifa za ndani, hot. Yanakupa kitu hot.
Kiganda.
Hivi ninavyo mimi.
Kiganda, nisikilize. Unajua wewe mwanangu. Afu isitoshe mwanangu sana wa karibu.
Ndio. Ah, sana kabisa.
Sasa mimi nimekwambia siri yangu. Umeamua kusambaza mtaa mzima.
Ah.
Si ndio hivyo?
Sio mtangaze nani Steve? Sitangaza mimi.
Kiganda umenizingua. Afu wewe sio mwana, wewe snitch mwanangu.
Sasa nimezunguka wapi mwanangu? Mimi hizi taarifa sitamwambia mtu yoyote.
Sikia Kiganda. Wewe mwanangu. Tena zaidi hata mwanangu yani. Sasa nakwambia hivi. Kuanzia leo mwanangu mimi nakukataa.
Ah.
Wewe sio mwana, wewe snitch.
Ah, Steve wewe, usifanye hivyo mwanangu.
Haki ya Mungu tena mwanangu, wewe sio mwana, wewe snitch.
Amna Steve bwana. Kwani Steve mkoaje mbona?
Kiganda. Wewe mwanangu wewe snitch, wewe sio mwana.
Steve, amkaa chini basi.
Kausha.
Steve. Ah. Kisikia kibarua kimeota nyasi ndio hii hapa. Sasa muone kashona nini? Afu kazi yenyewe hata advance sijapata. Ina hata posho. Na ndo kazi inaonekana mjini mimi jamani. Ila akiharibika kitu. Kwani mfuate yule mtoto kwanza nikaanze naye huko huko. Tumalizane. Haiwezekani. Ah. Shaenda yule.
Kadogo nakupenda. Sonia, wewe Sonia,
Be.
Sonia njoo. Njoo hapa Sonia.
Njoo huyo ugomvi ombi.
Ugomvi mimi nampiga mtoto mzuri kwani? Mtoto mzuri nampiga njoo bwana. Wewe Sonia.
Mbona kama unaniogopa hivi? Yeah.
Sasa hapo nakuogopa mimi, wewe ndio unaogopa mimi.
Wewe Sonia. Wewe Sonia. Njoo Sonia.
Unapotezea wakati ujue. Mimi nishikia tu. Hiki.
Shika bwana Sonia bwana.
Siweke chini.
Sonia shika mpenzi wangu bwana.
Weka chini.
Unaona sasa umechelewa, imepotea ndugu yangu. Umesababisha pombe imemwagika hapo.
Kwa hiyo umeniita kwa ajili ya kushika viatu au kuna lingine?
Mimi sijakuita hapa kwa sababu ya kushika viatu. Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya shida yangu ya inanisumbua juu yako wewe. Mimi Sonia, kiukweli mimi nakupenda sana Sonia.
Makubwa. Mimi Sonia nimependwa.
Wewe umependwa, mtoto mzuri Sonia.
Hatari. Mimi.
Wewe kumbe nani tena? Mimi naongea naye, wewe si ndio Sonia au?
Sawa, umenipenda. Una hela?
Hela kwangu sio tatizo. Tatizo kwangu ni wewe kukubali ninachokuomba wewe.
Jibu moja tu, una hela? Sasa unanipa simu, simu ya nini? Mimi simu ninayo. Hii ya nini sasa?
Weka namba yako, mimi muamala unasoma leo hii. Sasa hii nikifika nyumbani hela nakutumia, weka hapo namba.
Hey. Naomba unisikilize vizuri tu. Leo unasikilize. Nakuwekea namba huko.
Weka hapo namba. Muamala unasoma leo hii.
Ole wako usipotuma hiyo hela. Nakufuata kwa mke wako.
Oh,
Timbwili langu utaomba po.
ya muamala unasoma.
Utajuta kwa nini uliniita.
Nisikutumie hela, mtoto mzuri kabisa wewe.
Ndio utume hela, ole wako usipotuma.
Unatembea kama ndege wa kule nani.
Dalecho.
Karibuni.
Asante afadhali tumekukuta.
Karibuni.
Asante.
Habari zenu?
Safi, vipi hali?
Safi, mnaendeleaje?
Safi za uzima.
Njema familia.
Mungu mwema za tangu siku ile.
Mungu ni mwema.
Eti hata tuingi mpenzi.
Karibuni ndani. Karibuni ndani jamani, na mvua hii.
Ah, mvua tumezoea na tunaendelea na safari.
Ndio.
Udugu wangu.
Be.
Nimeleta ndugu zangu ha?
Ndio.
Wanataka kujiunga na kikundi chetu.
Wanataka kuingia kwenye kikundi chetu.
Ndiyo. Kwa hiyo nikaona kabla sienda kwa Nipa, nipite kwako.
Mm.
Si unamjua kiongozi wetu?
Ndio.
Nikaona nipite kwako.
Sawa sawa.
Nikwambie. Haya ndugu yangu, kwa hiyo ndio hilo nimelileta kwako.
Sawa, umefanya jambo jema.
Ndiyo.
Lakini unawafahamu
Ninawafahamu wote majirani zangu.
wote majirani zako?
Kabisa.
Unawaamini?
Ninawaamini.
Basi sawa, mimi nashukuru kwanza na nimefurahi kwa kuja. Lakini pia ningeona kwamba ungeenda kwa dada Nipa pia ingekuwa ni vizuri, kwa sababu kule ndio kuna kila kitu. Kwao mtafika kule, atawapokea vizuri, atawasikiliza, alafu atawapa na fomu pia watajaza na tutaendelea na mambo mengine.
Najua hilo. Ndio maana nikapita hapa kwako. Ni kwako nimepita ili mradi tukitoka hapa mimi na wewe na hawa wageni wetu, tukifika kwa Nipa kidogo uzito utakuwepo. Ndio maana nikapita hapa kwako. Ili kutoka hapa mimi na wewe twende kwa Nipa. Maana tukienda na wewe uzito utakuwepo.
Sasa mimi hivi unavyoniona ndio narudi kwenye pilika pilika zangu huko. Hivi hapa ndio kwanza nataka nisonge ugali ili nipate kula, ndio niendelee na majukumu mengine ndugu yangu.
Basi akijaribika kitu wewe pika ule.
Sawa.
Mimi ngoja nije nayo kwa Nipa.
Alafu tutajiona huko huko.
Sawa bwana, karibuni sana.
Haya, ngoja tukamkute kwa kiongozi wetu.
Mtamkuta.
Haya. Ngoja tuendelee na mvua yetu hii.
Haya haya. Haya poa.
Haya.
Haya, karibuni.
Haya, tuende ndugu zangu.
Haya haya. Haya, karibuni sana jamani. Tunapika lakini msije mkasema kiongozi mchoyo. Haya. Haya.
Basi umeanza tena na wewe. Niambie kipenzi changu.
Najua majibu nayapata huku ni maneno nayoongea mimi katika moyo wangu hasa wakidunda dunda.
Uwepo wako kwangu napata furaha na kuwa na amani ya moyo kabisa.
Kweli.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa. Mimi pia kipenzi.
Wewe ndo kila kitu kwangu.
Umeanza basi na wewe.
Umeanza nini? Mimi kumisi.
Nakupenda sana kipenzi changu. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio amani ya moyo wangu. Uwepo wako ni kila kitu. Kuchi. Kuchi. Nakupenda sana Kuchi. Kuchi wangu. Kuchi. Umeanza bwana nini?
Nimeanza nini? Napenda kishavu chako huko.
Bwana usishike uso vyangu naona hivi.
Nasikia na huko basi. Na huko basi.
Bana.
Bana nini bwana?
Mimi naona hivyo bwana.
Kweli unaniona aibu mpenzi wangu.
Unajua nini kipenzi? Mimi nakupenda sana. Wewe ndio furaha ya moyo wangu, unajua.
Mimi nakupenda sana. Mimi nakupenda sana zaidi ya sana kabisa. Yaani sikuwa naye haki ya Mungu akili haitulii.
Yaani nikiwa na wewe najikuta mtu wa furaha sana.
Kweli.
Yaani yeah, kweli. Nakwambia.
Wewe Nuri. Nuri. Imekuwaje? Una matatizo gani? Nuri. Kuchi. Na Kuchi ndo nani?
Yanaumiza mapenzi. Unaweza kupendwa usipopendwa, asiye kupenda naye akatendwa. Shida moyo umeumbwa na wivu, wivu yanitesa, uko wapi tabibu?